Hello. Ebana, mambo vipi mwana universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Nimekuletea habari hii ni kuhusiana na kubinafsishwa kwa bandari ya Dar es Salaam. Kuna maneno mengi sana ambayo yamezuka hivi karibuni kutokana na kila ambacho kimetokea hivi karibuni. Bunge ilikuwa ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 6, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ambapo bunge liliafiki mkataba ambao unaelezea kubinafsishwa kwa bandari ya Dar es Salaam. Sasa hayo mambo yamezua mengi sana. Watu wamezungumza wanavyojua wao. Wamezungumza vitu vingi sana. Kuna wengine wametukana, wengine wameongea nini. Hayo yote yalizungumzwa na wananchi wa Tanzania baada ya kuona kuwa serikali maamuzi iliyoyafanya hayafai. Kwa watu wote ambao walikuwa wanatoa maneno machafu, wanatukana, wameona kila ambacho serikali imeamua hakifai. Na ndio maana wamekuja na maneno mengi sana, wameongea, huyu kaongea hili, yule kaongea lile. Kwa hiyo wameongea mambo mengi sana. Kuna baadhi waliongea kwamba kilichofanyika sio sawa kabisa na sio sahihi. Ni kitu kibaya ambacho hakifai, kitakuja kuleta madhara huko mbeleni. Lakini serikali ya Tanzania, bunge wamekaa wakaafiki kuwa kila ambacho serikali imeamua kubinafsishwa kwa bandari ya Dar es Salaam ni sahihi. Ndio maana bunge lilikaa siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 6, wakadiscuss, wakazungumzia kwa kina swala hilo. Kuna baadhi ya wabunge walitoa hoja zao, wakaongea kuwa hili jambo linaleta faida, lina tija. Je, kama bunge lilipitisha kila ambacho serikali iliafiki, ni nani mwingine ambaye anakuja kuzungumza kwamba hili jambo lisipite wakati mkataba umeshasainiwa na tayari umeshaingizwa bungeni na umepita tayari? Kwa hiyo muda mwingine wale watu baki inabidi tukae kimya, kwa sababu utapiga kelele na hamna atakayekusikiliza. Kwa sababu kitu ambacho tunaangalia, muamuzi wa mwisho kabisa katika maamuzi kwenye hii nchi ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge ndo wana haki ya kuzungumza kwamba hiki kinachowekwa hakitakiwi kuwepo hapa, kiondolewe. Lakini kama wabunge wenyewe wataafiki kila ambacho kimewekwa na serikali, na ndivyo kitakavyoenda hivyo hivyo, kwa sababu kila jambo linapelekwa bungeni. Wabunge ndo wawakilishi wa wananchi, wanajadili. Kwa hiyo ukiona wabunge wamekubaliana na hilo swala, wewe mwananchi ndo wamekuwakilisha. Naomba hapo nieleweke labda kwamba wabunge wakikubali hiki, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa mwananchi. Kwa kila ambacho wewe mwananchi unakihitaji, wabunge ndo watawasilisha serikalini kupitia kwenye kila majimbo yaliyoko Tanzania, majimbo mbalimbali watawakilisha. Sasa kama wabunge wamekaa, wameafiki, wakakubaliana na kila ambacho serikali iliamua kusaini huo mkataba, kikapitishwa na wabunge. Sasa mimi mwananchi, wewe utuongee nini? Serikali fanye nini? Kuna baadhi ya wabunge ambao wamezungumza pia kuonesha kwenda kinyume na swala hili, akiwemo Halima Mdee. Alizungumza vitu vingi sana. Usikae mbali mtazamaji, nitakupa hiyo clip hapa ambayo inazungumza baadhi ya wabunge ambao walienda kinyume. Kuna wabunge ambao waligoma katika swala hili. Na pia kuna baadhi ya wananchi, mwanasheria kama unapomuona huyu hapa anaitwa Boniface Mwabukusi, naye aliongea mambo mengi sana baada ya hili jambo kutokea. Kwa kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza kwamba hawa Dubai tunavyokuja kuwapa bandari yetu, maana yake tunawakaribisha nchi yao iwe ndani ya nchi yetu. Hatutakuwa na jambo jingine la kuweza kuwadhibiti au kuwafanya kitu chochote kwa kuwa tumeshawakaribisha. Ni kitu ambacho alikizungumza, na baadhi ya wabunge ambao walizungumza pia nao nitakupa clip hapa ambayo wamezungumza kwa kina, akiwemo akina Halima Mdee. Pia naye alizungumza kwamba wananchi ndo wanayoyaona matatizo yaliyoko nchini. Kwa hiyo tukiwasikiliza wananchi vizuri, tukachukua wanayoyaleta wananchi, tukayachuja, tukayafanyia uchunguzi, pia inaweza ikasaidia kutatua kero mbalimbali ambazo zinajitokeza katika taifa letu. Aliongea vitu vingi sana bungeni, lakini kuna baadhi ya watu walionekana kupinga hizo hoja zake ambazo alikuwa anazitoa.
Na mpaka walikuja wakaanza kupeana madongo na spika wa bunge, kwamba spika wa bunge anasema wewe ambao unatukana sio busara. Umeona jambo halijaenda vizuri, lete weka mezani tulizungumzie. Lakini Halima Mdee aliongea kitu hakijazungumziwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado vinafuatiliwa kwa kina. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media, naomba nikualike kwanza uweze kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media. Kuna vitu vingi ambavyo vinajiri tutakuwa tunapeana. Kwa leo nimekuletea malumbano ambayo yamejitokeza baada ya tukio hili. Kwa nitakuacha na clip uweze kusikiliza yale yote ambayo yalijiri, watu wote waliorusha mabango kutokana na kila ambacho kimefanyika. Sasa wewe kama Mtanzania mwenzangu, utoe comment yako kwa kuandika kitu ambacho umekipenda katika hili jambo ambalo lilijitokeza. Kwa hiyo nikuombe uweze kusubscribe pia, na nikuombe uweze kugonga like kwenye video hii, pia nikuombe uweze kutoa comment yako. Usisahau kusubscribe katika channel hii. Nitakuacha na clip ambayo inazungumzia masuala haya. Utaisikiliza vizuri, baada ya kupitia clip hiyo utatoa comments ya maoni ambayo wewe unayaona yanafaa, ili tuone serikali kama inaweza ikafanya maamuzi mengine, lakini sijui kama kunaweza kukawa na maamuzi mengine tofauti na yale ambayo yalipangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakapelekwa bungeni, yakapitishwa. Kwa sidhani kama kuna kitu kinaweza kikaenda kinyume. Lakini pia katika idea hiyo ambayo ilifanyika, ukijaribu kuifuatia kwa kina alivyozungumza spika wa bunge, yeye aliona jambo hilo linafaa, ndo maana lilifanya hivyo, kwa sababu walichozungumzia wamezungumzia mzabuni ambaye walimweka kwa ajili ya kumalizia hiyo bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu pesa ilionekana ni kubwa sana. Kwa hiyo aliamua kufanya hivyo ili kupata mzabuni wa kwenda kuweza kuimalizia na baadaye iweze kukamilika. Ikisha kamilika mkataba wake utaisha, baada ya hapo itarudi tena katika serikali yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mitazamo mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa na mitazamo positive, wameona inafaa. Kuna watu ambao wana mitazamo hasi, wanaona pia haifai. Kuna vitu vingi sana. Kwa mimi na wewe hatujui. Tujifunze basi kupitia hili ili tuweze kutambua kwamba hiki kitu ambacho kimefanyika kinafaa au wewe unakizungumziaje. Asante sana, nikiripoti kutoka jijini Mwanza, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Mimi kujiogopa na kujitia shaka, mimi natilia shaka hata uelewa wangu, najitilia shaka mwenyewe, na sijawahi kumwamini mtu yoyote except God.
Pia makubaliano yanaweka msingi wa kisheria na si mkataba. Na
This contract is binding even before being approved by the parliament. Kwa sababu hili unasoma intent of the party. Ukisoma intent ya huu mkataba ni kamilifu na hauna ukomo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na mimi nichangie kama ifuatavyo. Kwanza, ni muhimu ikaeleweka kwamba watu wanaokosoa jambo wana nia njema kuliko watu wanaoona jambo na kulichukulia kama lilivyo. Hilo la kwanza.
Ukiliangalia katika mkataba huu ambalo tunataka wananchi nao waliangalie na walione, ni kifungu cha 27. Yaani kinaipa hawa Dubai hao wanakuja kuwa nchi ndani ya nchi. Hakuna namna tutakavyowajibisha kisheria au kisera.
Lakini la pili, tuna Watanzania wenzetu wako huko nje, wana akili nyingi sana pia, inawezekana kutuzidi hata sisi tuliokuwa huku ndani. Kwa ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kama taifa tukajenga utamaduni wa kuheshimu kila mchango wa Mtanzania, lakini vile vile tukauchuja pale ambapo tunaona hauna maslahi mapana kwa taifa. Hoja hazijibiwi kwa ukali, hoja zinajibiwa kwa upole.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa.
Yaani mkataba huu unakuwa juu ya mikataba ya kimataifa, juu ya katiba, Juu ya sheria za Tanzania, juu ya mahakama, juu ya bunge na juu ya sovereignty. Yaani hapa tumeuza sovereignty yetu.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hayo ndo marumbano na baadhi ya watu waliokuwa wanayazungumza kutokana na kila ambacho wao walikiona. Kuna wale ambao waliona inafaa, walizungumza ya kwao. Kuna wale ambao waliona haijapendeza kufanya kitu kama kile, ndo maana wanatoa maoni yao kutokana na mitazamo ambayo wao wanaona. Kwa hiyo mimi na wewe naomba tujiulize mambo mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Na wewe utatoa komenti yako pale, utaandika kitu ambacho wewe unakitaka. Baadaye kupitia komenti yako watu watajifunza vitu vingi, watazungumza mambo mengi sana na watapitia pia. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe katika channel hii ili uweze kujifunza vitu vingi ambavyo vitakuwa vinatokea hapa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.